Heri sana mtazamaji wa Bona TV, uhali gani popote pale ambapo unayashuhudia matangazo haya. Tupo katika dimba la Benjamin Mkapa kuishuhudia dabi ya Mzizima, mchezo nambari 2 kwa ukubwa kutazamwa, lakini kiubora ambao umesimama katika ardhi ya Tanzania. Mchezo ambao bwana umekuwa una mvuto mkubwa sana kati ya Azam dhidi ya kikosi cha Simba Sports Club kwenye dakika 90 ambazo zitachezwa hapa kwenye mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Miamba hii miwili bwana inakwenda kuandika historia nyingine mpya ambayo watu wengi wanatamani kuijua. Atakuwepo ni Simba Sports Club ambaye ni mgeni katika mchezo huu, ama ni Azam FC kutokea Chamazi Mbande ambaye anakwenda kutimiza dakika zake 90 akicheza katika dimba la Benjamin Mkapa. Mara ya mwisho hapa Azam bwana alitoka sare dhidi ya kikosi cha Young Africans ya magoli 2-2. Ulikuwa ni mchezo bora ambao ulitazamwa na watu wengi, na wengi wakasema bwana hawa Azam bwana wana balaa, wengine wakasema wana moto aina yake. Lakini pia mara ya mwisho kuchezeka katika mchezo huu wa dabi ya Mzizima kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Azam FC hawakuweza kuondoka na alama 3 dhidi ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambao hii leo wanakwenda kucheza nao. Nikupe historia ipi ambayo unaitamani kuisikia juu ya Azam FC zaidi zaidi, nitakwambia tu hawa ni waoka mikate na matajiri wa ice cream. Lakini pia nitakupa simulizi nyingine ambayo inawahusu hawa matajiri. Licha ya kuwa na ufahari mkubwa wa uwanja, nikiwa na maana ndo timu pekee Tanzania ambayo inamiliki uwanja wake binafsi. Acha hapo bwana, hii timu bwana inamiliki basi la kifahari ambalo hakuna klabu yoyote hapa Tanzania ambayo imepewa bahati ya kulimiliki. Wanakwenda kucheza na wakongwe ambao walianzishwa mwaka 1936. Hawa wanazungumzia Simba Sports Club. Wao 2007 ndio walipanda katika ligi kuu soka ya Tanzania bara. Wamewahi toa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mara moja tu, na toka walipotoa hapo hakutarajiwa kutoa tena ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Dakika 90 za leo bwana zimebeba mambo mengi sana. Azam kwenye nafasi ya 9, Simba kwenye nafasi ya 3 kwenye msimamo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara kwenye pointi zao 14. Endapo mnyama akaondoka na alama 3 hapa, lazima atakwenda kukaa kwenye kilele cha ligi kuu soka Tanzania bara. Endapo Azam FC akaondoka na alama 3 hapa, basi ataondoka kwenye nafasi ya 9 ambayo yupo mpaka hivi sasa na kukua juu. Ni nani star katika pande hizi mbili? Nitakwambia kwenye eneo la goalkeeping la Azam wamekuwa na goalkeeper bora kweli kweli, lakini kiungo cha kati kuna watu wengi ambao wamekuwa wakisifika kufanya vizuri katika kikosi cha Azam. Huwezi kumwacha mchezaji Sospeter Bajana, lakini pembeni yake huwezi kumwacha Kipre Junior. Hili jina bwana lina kasi lakini uwezo mkubwa katika miguu yake. Amekuwa akitajwa na watu wengi kwamba huyu ni mchezaji bora ambaye amekuja kuibadilisha Azam. Kule mbele kuna Idris Mbombo, Rogers Kola, hao wote wanawafanya watu ambao wanalima ice cream kuifanya kuwa bora kweli kweli. Lakini kwa Simba Sports Club nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipokutajia Moses Phiri, lakini Clatous Chota Chama, moja ya majina ambayo yamekuwa kivutio katika ardhi ya Tanzania. Lakini wapi ambaye atamani kumuona Pape Ousmane Sakho katika dabi hii ya Mzizima? Lakini ni nani pia ambaye atamani kushuhudia dakika 90 ambazo nyuma zitakopo na Enoch Baka Inonga pamoja na Joash Onyango kama Juma Ramadhani Mgunda ataamua kuanzisha. Simba wanakwenda kuwakosa wachezaji wafuatao kwenye mchezo huu wa dabi ya Mzizima. Wa kwanza ni Mzamiru Yasin ambaye ana kadi 3 za njano, ataukosa mchezo wa leo. Lakini Israel Patrick Mwenda alipata majeraha katika mchezo uliopita dhidi ya Young Africans, naye pia atakosekana katika mchezo wa leo. Nikupe jina lingine ambalo litakosekana leo ama ambalo litaingia, Shomari Kapombe leo kwa mara ya kwanza baada ya kukaa majeruhi kwa muda mrefu atakosekana kwenye mchezo wa hii leo. Lakini mwingine ambaye atakosekana ni mchezaji wa kiungo wa kati, wao muita Putin, si mwingine ni kiungo kutoka Mali. Hapa namzungumzia Saido Kanute. Huyu naye pia atakosa katika mchezo wa leo. Mimi ni Golden Boy James Ebo ambaye nitakupa matukio yote ambayo yatakuwa yanajiri ndani na nje ya uwanja. Lakini kabla na baada ya mchezo, niulize mimi ni kitu gani ambacho utakuwa unakipata ndani ya Bona TV. Nyuma ya kamera yupo Director Alon kuhakikisha unapata picha kideo aina ya HD, nikiwa na maana high definition yenye ubora mkubwa wa Bona TV. Cha msingi zaidi, endelea kusubscribe Bona TV, lakini pia kulike na kushare katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote huko unatupata kama Bona TV.